Hakuna sinema mbaya duniani na hakuna kisichouzwa duniani, hakuna.
Makosa yanakuja mpaka kwa wale wanaohoji watu, maripota wale, anaenda anamhoji kwa sababu yeye anaona wameshajiweka katika hali ya kwamba mimi siwezi kuzungumza kwa Kiswahili, naweza kuzungumza, naweza kusema kwa Kiingereza.
Tafute Kiingereza utatabika sana, utatabika sana, kwa sababu pasenti ya Kiingereza Kenya mpaka sasa haijafika 40.
Utakosa.
Kenyatta kuwa mjinga kusema jamani, Kiswahili kiwe lugha ya taifa, rais wa kwanza wa nchi.
Ndio.
Kwa maana alijua ili tuendelee basi tuwe na Kiswahili.
Hii kuna neno umetumia sana. Umesema uliambiwa unaandika Kiswahili cha zamani.
Kigumu.
Lakini lugha ni kitu ambacho kinakuwa. Maneno mengine yanapotea, maneno mengine yanaongezeka. Kwa hivyo wewe utambui Kiswahili kuongeza maneno mengine kama ya Sheng.
Nakubali sana.
Yule Mkikuyu ambaye yuko pale nyumbani amekaa, anakipenda sana kwa sababu anaisikia lugha yake. Hata kile cha Kinigeria akifasiriwa anaona raha.
Wakalimani huona ili watu waelewe kwamba hii ni content ya Kiswahili, lakini wanaweka yote hivyo hivyo kwa sababu ni rais ndiye anayezungumza na hazungumzi kwa Kiswahili, na lazima hiyo taarifa yake iwekwe kwa kituo na cha habari za Kiswahili. Basi hizo habari za Kiswahili zinakuwa si za Kiswahili tena.